It is almost 56 days since we lost our party leader Raila Amolo Odinga. Na leo tumesherehekea Jamhuri Day na bado tunaendelea na tumejivunia yeye kama kiongozi na mtu mwenye alituongoza vizuri. But kuna issue yenye niko nayo mimi kama mtu wa ODM. Kuna ODM tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ODM inataka kuangushwa na Ruto. Mwanzo mwanzo watu walikuwa wanatuambia ODM inaangushwa na Ruto, sijui Ruto anataka kuangusha ODM. But tumekuja kugundua ya kwamba kuna watu wawili wenye wanataka kuangusha ODM. Mtu wa kwanza kuangusha ODM ni familia ya Odinga. Familia ya Odinga, mtatuambia ni ajenda gani mko nayo ndani ya ODM? Mtu wa pili ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, utatuambia ni mpango gani uko nayo ndani ya ODM? Si William Samoei Ruto anataka kuangusha ODM. Sisi tumezoea na tumelelewa ndani ya ODM 20 years. Familia ya Odinga ilikuwa inaongea lugha moja since then. Sasa hivi familia ya Odinga wanaongea lugha mbili. Kuna familia ya Oburu Odinga inasukuma ajenda yao. Kuna familia ya Raila yenye aliachia bibi anasukuma ajenda yake. Kama ODM itakosa ufuasi hapa Kenya, tutalaumu familia ya Odinga. Na hii mchezo familia ya Odinga mwanza kutuletea. Sisi tulikuwa tunajua ODM na tumelelewa ndani ya ODM. Na ODM ndio chama tunajua. Hii propaganda mnakuja nayo mkituambia, oh, Ruto anataka kuangusha ODM nani nani. Si Ruto, ni familia Odinga na Uhuru. Tunajua Uhuru una fund Sifuna. Sababu ile mkutano yenye Sifuna alikuwa nayo Kakamega, Sifuna hana hiyo pesa. Sifuna hana pesa ya kuhold mkutano kama hiyo. Hiyo mkutano ilikuwa funded by Uhuru Muigai Kenyatta. At the same same day, Sifuna kwa Kakamega na wazee wa Western. Meeting imekuwa funded by Uhuru Muigai Kenyatta. The same same Uhuru Muigai Kenyatta unatuma SG wako kutembea na mtoto wa Raila. Una the same same day. Sisi wajinga na hii chama si ya wajinga. Kama kuna chama ya werevu ni ODM. Na hii ujinga ya familia ya Uhuru na familia Odinga mnataka kutufanyisha, hatutakubali ujinga kama hiyo. ODM ni chama yenye ilikuwa chama ya baba na familia Odinga walikuwa wanaongea lugha moja kama chama. But hii mchezo umeanza kutuletea. Hii mchezo umeanza kutuletea through Uhuru. Uhuru umepanda nani ndani ya ODM? Sifuna. Na mnamfund. Fund yeye na pesa zako. Kwa sababu tunajua Sifuna hana pesa ya kupea hao wazee. Na kukaa kwa hoteli kama hiyo yenye walikuwa Kakamega. Tunajua ndio ulimpea pesa. Na sisi watu ODM hatuongeangi mingi. Tunajua pale penye tunatoka na pale penye tunaenda. Tunajua pale penye tuliachwa. Hii kelele hii inaendelea. Familia ya Odinga, msipokaa chini na mtuambie ni nini yenye mnataka ndani ya ODM, nyinyi ndio mnasambaratisha ODM. Na ODM inakosa kusimama kwa sababu ya familia ya Odinga. Sisi ODM ikue, tunaonanga lugha moja kutoka Odinga family. Hatujaiona lugha mbili kutoka Odinga family. But Raila amekufa, saizi tunaona kila mtu anajitangaza mfalme kwa Odinga family. Vita zenyu sisi hatutaki kuingilia. But mkitoka ndani, mkitoka kwa nyumba yenu, mkitoka nje, mtuonyeshe tu mko na umoja. Kenyatta alikufa akaacha KANU. KANU ilimaliza 24 years. Kwa sababu aliacha ule mama mwenye alikuwa anajua ni nini yenye anataka. KANU ilimaliza for 24 years.
Mama Ida, tunakuomba uimarishe ODM imalize more than 24 years yenye KANU ilimaliza after Kenyatta kukufa. ODM ni chama strong, si chama ya kabila kama chama ya DCP. ODM si chama ya ukabila kama chama ya DCP. ODM is a national party na ni chama yenye inaheshimika. So familia ya Uhuru na Odinga family, mtuonyeshe ni nini yenye mnataka ndani ya ODM. Kama mnataka ODM iendelee ama irudi nyuma. Hii mchezo yenye mnatuonyesha hapa, hii mchezo, acha watu waende Krismasi warudi. Hii mchezo yenye tunaona, ODM si chama ya kuchezea chezea, na watu wa ODM si wa kupiga piga kelele, na watu wa ODM si watu wa handouts. Watu wa handouts wako hapo wanaangalia na macho ingine, ni kama anataka kunifukuza kwa hii mic. Narudia ninasema, chama za handouts zinajulikana kama DAP, hiyo ni chama ya handouts. DCP, hata hii UDA ni chama ya handouts. Wiper naye hata iko mbali sana.